Naitwa Ibrahim Lukole Amos. Bila shaka ni siku nyingine njema ambayo tumepatana tena pamoja nao, ni baada ya kuweza kuchukua muda mrefu, na tunaendelea tu na mafundisho yetu haya ya guitar. Siku ya leo nimeona nipate kuweza kufundisha note ambazo zinaitwa 7, tuseme ni degree ambazo zinaitwa 7. Tutaanza na do, tupate kuangalia do 7 ni gani hadi note ya mwisho. Tunaanza na note do. Note do inashikwa hivi. Hiyo ndio note ambayo tunasema note do. Note do inashikwa hivi, na kwa kushika note do 7, do 7 inashikwa haje? Hiki kidole cha kwanza hiki nasema kidole cha kwanza, cha pili, cha tatu na cha nne. Hiki kidole cha kwanza utaweza kukiweka kwa waya ya tatu katika chumba cha tatu. Hiyo ni do 7. Ikiwa kwamba haushiki hivi, unaweza tena kuishika hivi. Ni hiyo tena, unaweza kuishika hivi. Hiyo ni do 7 ambayo tunaita tena C7. Kuna note ambayo tunaita re. Re inashikwa namna gani? Re inashikwa hivi. Re 7 inashikwa hivi. Kidole cha kwanza kiko bure, kidole cha pili kinashika waya ya kwanza katika chumba cha pili, kidole cha tatu kinashika waya ya tatu katika chumba cha pili, na kidole cha nne kinashika waya ya kwanza katika chumba cha kidole cha nne kinashika waya ya pili katika chumba cha kwanza. Saundi yake ni hiyo. Na pia re unaweza ishika hivyo, re 7 unaweza tena kuishika hivi. Hiyo ni re 2 7. Baada ya note re kuna note mi. Re kwa Kiingereza inaitwa D. Baada ya note re kuna note ambayo ni mi. Mi kwa Kiingereza inaitwa E, mi ni hii. Sa note ya tatu ni note mi. Note mi inashikwa hivi. Ukipenda kushika mi 7 inashikwa aje? Mi 7 inashikwa mi tena ni E au tunasema E7, mi 7. Yaani unatoa kidole hiki, kidole cha pili. Utatoa tu kidole cha pili na vidole vingine vinabaki tu hapo. Hiyo ndio mi 7. Hiyo mi 7 tena unaweza kuishika hivi. Kidole cha kwanza, kidole cha nne kinashika waya zote. Kidole cha kwanza kinashika waya ya kwanza katika chumba cha nne. Kidole cha pili kinashika waya ya tatu katika chumba cha nne, na kidole hiki cha tatu kinashika waya ya pili katika chumba cha tatu. Saundi yake ni hii. Hiyo ni mi 7. Au tena baada ya note mi kuna note fa. Fa kwa Kiingereza inaitwa F. Ni hii. Fa 7, ukipenda kupiga fa 7 au F7 unatoa kidole cha kwanza tu. Yaani utatoa tu kidole cha kwanza unaposhika hivi, utatoa kidole cha kwanza hiki, unakiacha wazi. Ukipiga sound ni hii. Kidole cha kwa fa 7, kidole hiki cha pili kinashika waya ya tano katika chumba cha tatu. Kidole cha tatu hiki kinashika waya ya tatu katika chumba cha pili, na kidole cha nne cha mwisho kinashika hizi waya zote kuanza waya ya tano au ya nne. Ni hiyo. Pia tena unaweza ishika hivi, kidole cha nne kinashika hizi waya zote, kidole cha kwanza kinashika waya ya kwanza katika chumba cha tano, kidole hiki cha pili kinashika waya ya tatu katika chumba cha tano, na kidole cha tatu hiki kinashika waya ya pili katika chumba cha nne. Ukipiga sound ni hii. Hiyo ni fa 7. Au pia unaweza shika tena hivi. Kidole cha hiki cha nne kinashika hizi waya zote katika chumba cha tano. Kidole hiki cha tatu kinashika waya ya tano katika chumba cha sita, na kidole hiki cha tatu kinashika waya ya pili katika chumba cha sita hivyo hivyo. Ukipiga sound ni hii. Hiyo ni fa 7. Baada ya note fa au F7 kuna note sol. Sol inashikwa hivi. Hiyo ni note sol mine, sol majeur. So sol 7 inashikwa namna gani? Sol 7 inashikwa tunaanza na kidole cha pili. Kidole cha pili kitashika waya ya sita katika chumba cha tatu, ndio hiki. Kidole cha tatu kitashika waya ya tano katika chumba cha pili, na kidole cha nne ambacho ni kidole cha mwisho kitashika waya ya kwanza katika chumba cha kwanza. Saundi ni hii. Hiyo ni sol. Pia unaweza ishika hivi. Kidole cha pili tu kinashika waya ya tano katika chumba cha tano. Kidole cha tatu kinashika waya ya tatu katika chumba cha nne, na kidole cha nne kinashika kuanza waya ya tano hadi waya ya mwisho katika chumba cha tatu. Sound ni hii. Sawa, note la ni hii. 7 ya note la ni gani? 7 ya note la hii kidole cha nne kinashika hizi waya zote. Kidole cha tatu ambacho ni hiki kinashika waya ya kwanza katika chumba cha tatu hivi. Saundi yake ni hiyo. La 7 tena unaweza ishika kwa staili nyingine hivi. Yaani kidole cha nne kinashika waya zote katika chumba cha nne. Kidole cha tatu kinashika waya ni waya ya tatu katika chumba cha tano, na kidole cha pili hiki kinashika waya ya tano katika chumba ni chumba cha ngapi? 1 2 3 4 5 6 7, katika chumba cha saba. Saundi yake ni hii. Au tena unaweza ishika hivi. Kidole cha kwanza kinashika waya ya kwanza katika chumba 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Katika chumba cha tisa kidole cha kwanza kinashika waya ya kwanza. Kidole cha nne cha pili sorry, kinashika waya ya pili, waya ya tatu sorry. Kidole cha tatu kinashika waya ya pili katika chumba 1 2 3 4 5 6 7 8, katika chumba cha nane, na kidole cha nne kinashika waya ya nne katika chumba cha saba. Ukipiga saundi yake ni hii. Hiyo ni note la ambayo ni A kwa Kiingereza, na note ya mwisho ambayo ni B, C kwa Kiingereza. Kwa Kiingereza ni B ambayo sisi tunaita C, kwa French ni hii. C7 au B7 inashikwa namna gani? Unaweza shika hivi. Hapo utahakikisha kidole cha nne kinashika waya zote, kwanza waya ya tano katika chumba cha pili. Kidole cha kwanza kinashika waya ya kwanza katika chumba cha nne.
Kidole cha pili kinashika waya ya tatu katika chumba hicho tu cha nne. Saundi yake ni hii. Pia unaweza kuishika hivi. Unaweza tena kuishika hivi. Kidole cha nne kinashika waya ya kwanza, waya ya tano hadi ya kwanza katika chumba cha saba. Kidole cha kwanza kinashika waya ya kwanza katika chumba cha saba. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, katika chumba cha tisa. Na kidole pia cha pili kinashika waya ya tatu katika chumba hicho tu cha tisa. Ukipiga sound yake ni, na kidole cha tatu kinashika waya ya pili katika chumba cha nane. Sound ni hii. Na ni hizo tu ambazo tunaita 7 kwa guitar. Tuwe tuna jaribu kujifunza hivi, kwa sababu tukiwa mara nyingi tunapiga vitu vyenye hatujui itakuwa changamoto siku moja. Asanti kwa kuweza kunifuatilia.